Hapa tuko maeneo ya Masonga, kama unavyoona msafara ndo huo. Huyu ni mzee Ayoma. Kama unavyoangalia katika video hii, hiyo yote ni msafara wa wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki.
This is majestic.
Msafara ni mkubwa, msafara ni mkubwa kweli kweli. Msafara ni mkubwa kweli kweli kama unavyoona, msafara mkubwa kweli kweli.
This is majestic.
Mazishi yatafanyika kesho pale nyumbani kwake Gibeni. Kama unavyoona ndo msafara wenyewe. Ni msafara unaompeleka mzee wetu mpendwa Mwalimu nyumbani kwake kabisa.
This is majestic.
Gari wewe, kata kona. Pita hapo, watu wanapita na gari. Unafanya vitu gani? Ulikuwa unasio kata kona. Twende, twende, twende. Hivi vitu hapi. Kata, kata kona, twende. Bali karibisha, karibisha. Aliye mwana kucha. Kama tunavyoona ndivyo anaingia mwili wake unaingia katika mji wake. Anaingia, anaingia, pita hapa. Tunaingia, tunaingia hapa. Rudisha gari nyuma wewe bwana. Bwana vipi? Twende pasta bwana, rudi nyuma. Ndio. Twende bwana. Leta, leta, leta mwili. Pita. Hata rifa cha tena. Kata kona. Asante. Jamani, ndio mwili wake Mwalimu Joseph Ogolla Miringay unaingia katika mji wake sasa. Kama uko popote pale ulipo, tukuombe sasa usogee ili uweze kushuhudia ushuhuda aliyotenda Mungu. Sogea, sogea, sogea. Tunakuomba usogee. Mwili wake sasa ndio umerejea. Hao ni wanaskauti sasa, ni kazi yao. Tunawaona mwili wa mzee Joseph, Mwalimu Joseph Ogolla Miringay Leo anaingia katika mji wake baada ya kupatwa na mauti na baadaye kurejeshwa katika nyumba yake ya milele. Watu, baba yetu, babu yetu, mwanaharakati, mwana maendeleo, leo amelala mauti. Kazi tunakwenda, wanambeba au kwao tu, karibu utambeba kule kwenda kutoka. Basi kwa heshima zote napata hizo. Baba, mwana maendeleo, mwana maendeleo, mwana harakati, ametendea jamii. Lakini leo Mungu amempenda zaidi ya sisi, anakwenda babu yetu. Asante. Asante. Karibu. Karibu. Mwanaharakati Mzee Joseph Oyola Miringay, tunaenda jamani, kwanza ngoja ingie katika nyumba yake, alafu baadaye watamtoa nje. Kila mmoja atakaye kuona mwili wake atauona kwa usalama. Niwaruhusu wachungaji wasogee ndani pale kwa ajili ya ibada fupi. Ninaomba wachungaji walioko mahala hapo waingie ndani na mwili huo kwa ibada fupi. Musa pamoja na washiriki wengine na wachungaji, naomba muingie ndani, mfanye ibada fupi, alafu mtoe mwili wa mwalimu nje ili jamii yake ipate kushuhudia kama ni yeye kweli. Lakini tulimpenda na Mungu amempenda zaidi. Asante. Mwili ndio huo unaingia katika nyumba yake, anaingizwa katika nyumba yake baada ya kupata kuingizwa ndani ili apate sala fupi, baadaye atatolewa nje ili kila mmoja aweze kushuhudia. Mungu amempenda zaidi ya sisi. Naamini kila mmoja anaweza kushuhudia mambo mazuri makuu aliyafanya muasisi wetu Mwalimu Joseph Miringay. Kama wewe huwezi kukumbuka, basi nikukumbushe kidogo. Sawa, Mungu ni mwema. Tunaenda. Natumai sasa wachungaji wameingia ndani kufanya ibada fupi. Mama Askofu, karibu ndani. Mama Askofu, mpishe Mama Askofu apite.
Oe kama marano, oe kama hiyo.
Baraka yo. Mirwane okemiya ropi.
Nga.
Mirwane.
Ne.
Miro kanyalo.
Obiro yudo. Ite ibiro yudo. Rombo Ah, watim kode wuoro.
Katika mito.
Changu naenda kutumia. Eh, baba jini mangane. Hapo bado na
Ya?
Busu. Uko wazi ni kuleta au malize kwanza. Au ana watie.
Iko?
In thuolo kosikongi tiyo. Kamano.
Redio machielo.
Ya dhi kelo nigo.
Rombo.
Eh.
Ito dhi kiela gi chai ka. Kirombo no gi chai ka. Kanisa nariti ka. Ero kel na gi mukelo na mago malo te. Kawe. Ring'o no mapuo alot.
Jalo sema.
Eh?
Jalo sema.
Mani alot baraka. Ero ni wacho nade?
Halo, naomba tupate maelekezo kidogo.
Aya, asekao.
Achiel ywago chiege, chiege otho. Jadhako achiel, koro iwinjo kaka jadhako achiel ywak, chiege otho sa 8. Koro ango nade ikete ng'i tot kata dibed ka. To biro mako. Omera ka biro sa 8, omako tok nyakware kata tok nyathine. Ochako ywak. Rokenda! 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 Ikauru kode! Ikauru kode! Ikauru kode! Jadhako achiel nigi shida. Gin miomo gi e liete igoyo gi pile. Ok gin miomo gi e liete. Wasomwe, waletwa hapa na wake zao wao waje hapo watwange. Ok gin migoyo gi pile. Jadoho iseneno jadoho migoyo. Eh? Useneno jadoho migoyo e liete?
Ne.
Podi.
Ating'o bada.
Eh.
Awacho niya, igolo point jaduong' pok noket piny michwado.
Podi.
Jadhako achiel emichwado.
Gin kata kawuono ka.
Kata kawuono ibiro gogi.
Uomgi ka ukel achiel.
Kata kawuono igogi ka.
Mondo rodhgi.
Eh.
Mondo rodhgi one.
Jodhako achiel.
Jadhako achiel kweni. Niya. Nikia ang'o anyuola. Ma okiewo machiegni gi gone. Okiewo go pondo, okiewo gi moko. An be akia gima gikoso liete ka liete gin miomo. Nyoro. Oh. Ah, nyoro koth be nyoro biro. Nyoro. Gadi, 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 nyabundo nyere, nyabundo.
Kwamba tumekuja kumshuhudia Mzee Ogolla Ayoma baada ya kulala kwake. Nitakuwa na ushuhuda mfupi kwa ajili yake, jinsi ninavyomuelewa na jinsi nilivyo mtoto mdogo kuanzia mwaka wa 81, 82, tukiwa watoto wadogo, tukiwa tunacheza katika mji wake huu. Mzee huyu alitustahi sana kama mzee mwenye heshima. Nilianza kumjua na kumuelewa nikiwa mtoto, mpaka akaanzisha shule ya Gibeni kama muasisi wake, na baadaye akawa mzee mashuhuri kwa kutoa eneo la kujengewa sekondari. Basi mzee Joseph Ogolla Ayoma katika kijiji hiki cha Gibeni au kitongoji cha Gibeni alikuwa mzee ambaye aliheshimika na watu sana. Kwa hiyo katika ushuhuda wake wa leo, mimi kama jirani yake na kama babu yangu nasema kama alitenda mema mbele za Mungu, basi Mungu atamwakilisha katika ufalme wake. Katika siku hii ya leo, Mzee Joseph Ogolla Ayoma hatutaweza kuwa naye tena, bali tutakutana naye pale mbinguni endapo tutafanya vizuri. Aliishi na majirani vizuri, japo mtu hawezi akawa mzuri 100% kwa 100, lakini kwa uhalisia Mzee Joseph Ogolla Ayoma alikuwa mzee mashuhuri sana. Nashukuru kwa ushuhuda fupi, asanteni sana.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu
Agoyo ne Nyasaye erokamano
aliyeandaa siku hii ya leo
moiko odiechieng' ma kawuono ni
katika mji wa Joseph Ogolla.
e dala mar jaduong' Joseph Ogolla.
Joseph Ogolla ambaye amekwisha kulala,
Jaduong' Ogolla moseniko nindo,
wapo wengine wanamsikiliza, wanamsikia, wengine walimuona kwa kipindi kifupi. Asante.
nitiere jok moko ma baada ya mzee kutoa ushuhuda fupi, Nipende kumkaribisha mzee mwingine naye aweze kuongea kuhusu mzee Joseph Ayoma ambaye amekwisha tangulia mbele za haki. Mzee, karibu na wewe useme.
Oh, an bende awuoyo kawacho niya.
Kanisa la Mennonite Gibeni.
Kanisa noneno ni ber mondo mi tawi ma Gibeni ka kanisa.
Na hadi sasa hili limekuwa kanisa la Mennonite Gibeni.
Nyaka sani ni en kanisa mar Mennonite ma Gibeni ka.
Na pia katika miaka hiyo aliteuliwa kuwa mzee wa kanisa la Mennonite Gibeni.
Nyaka kaya noyiere jaduong' kanisa ma Gibeni.
Hii kumbukumbu tunaweza tukaipata vizuri kwenye kitabu cha Safari ya Imani.
Ma wanyalo yudo ei buk mar ngimane.
Kitabu cha Safari ya Mennonite, kitabu cha Safari ya kitabu cha Imani cha Safari ya cha Mennonite.
E buk mar wuoth mar jo Mennonite.
Hapo ndipo utapata hiyo story, utaona jina lake
Kanyo mibiro neno historia, ibiro neno nyinge kanyo.
na utaona kanisa na mzee wa kanisa hilo.
Ibiro neno kanisa no gi tich ma jaduong' kanisa no kanyo e bugno.
Vile vile mwalimu ni miongoni mwa walimu wa shule za Mennonite Tanzania.
Achiel kuom japuonj ne en achiel kuom jopuonj mag Mennonite ma Tanzania ka.
Kabla ya kupata uhuru,
Kapok wayudo uhuru,
shule zote za mkoa wa Mara zilikuwa zinamilikiwa na wamishina wa Mennonite.
skunde duto mane mkoa mar Mara ka ne gin e bwo kanisa mar Mennonite.
Hivyo basi mwalimu aliajiriwa kama mwalimu wa kanisa la Mennonite.
Kuom kamano japuonj nondike tich kaka japuonj mar kanisa mar Mennonite.
Na pia alifundishwa theology kwenye vyuo vya kanisa la Mennonite.
To kanyo nopuonje e somo mamalo ahinya e kanisa mar Mennonite.
Kutokana na imani yake ya kupenda theology na Biblia,
E kuom ngimane nohero somo mamalo ahinya go e yor Muma.
alishawishi kanisa la Mennonite kuleta mafunzo ya TE,
Notemo loso gi kanisa mar Mennonite mondo okel jopuonj kata jopuonjre mang'eny.
mafunzo ya Theology Education for Extension au TE kwa kifupi,
Asante kaka owacho no kanyo to oyo matin.
katika la Gibeni,
E kanisa ma Gibeni ka.
ambapo nyumba yetu kwenye sebule yetu hii hapo
E mar odwa no e sebule kanyo.
ndiyo ilikuwa inatumika kama darasa la kufundishia.
E mane oketi kaka darasa ma ji puonjore.
Kuna wachungaji wengi wengi na wengine nimewaona hapo
No nitiere jokwedhe mopogore opogore jomoko moko baneno ka.
pia walisomea katika hiyo sebule ikiwa kama shule yao ya TE,
Bende osomo e sebule wa kanyo kaka darasa.
wakifundishwa na mission aliyokuwa anaitwa Dosh.
Kanipuonjogi gi mission mane iluongo ni Dosh.
Na mimi pamoja na warika zangu tulishuhudia hayo miaka hiyo.
An bende gi jombesena nwaneno gigo kanyo.
Marehemu alimuoa Mama Rebecca Joseph katika ndoa ya kanisa,
Japuonj Joseph Ogola nonyuomo chiege e arus mar kanisa.
na bila shaka hii ndoa ilifungwa katika kanisa la Mennonite,
Ndoa ni kata arusi notwe gi jo kanisa mar Mennonite.
na ninakumbuka na niliona picha ya msimamizi alikuwa ni mission
Ne jachung' mar ndoa ni ne en kanisa mar Mission
kina Mary Anish
Marianis
na Malon Hess bila shaka.
Maon Mares ka ok apogo matin.
Marehemu amebarikiwa kuwa na watoto 15 katika ndoa hii
Jaduong' Joseph Ogola nobathi kayudo nyithindo 15
kupitia mama yetu Mama Rebecca.
kokalo kuom Rebeka ma jaode.
Baadaye marehemu aliongeza wanawake wengine
Bang'e japuonj mosenindo nomedo mine mamoko.
ambaye kuna mmoja anaitwa Mama Leonidia,
Achiel kuomgi niluongo ni Leonodia
Mama Mkuruma,
ma min Kuruma.
ambao kwa bahati mbaya wote ni marehemu.
Kuom hawi marach mamano nosetelo e bolo.
Marehemu Mwalimu Joseph Jagibeni
Japuonj Joseph Majagibeni
amemwacha mjane mmoja
oweyo mare owe miyo achiel
ambaye ni mama yetu Rebecca Joseph.
ma en owe jaode achiel ma en Rebecca Joseph.
Ameacha watoto 28.
Oweyo nyithindo 28 mage manonyuolo.
Ameacha wajukuu 25.
Oweyo nyikwayo 25.
Na nimeambiwa na Kining'ina mmoja
Dhok Liunda swi aparo kono to koro dwa sudo. Kitukuu.
Kitukuu.
Dhok Liunda.
Ushirikiano wa mwalimu
Riwruok mar japuonj
na jamii.
gi jogweng'.
Marehemu Joseph Merengari
Japuonj Joseph Merengay
kwa nyakati tofauti amekuwa akishirikiana kikamilifu
kuom kinde mopogore opogore noriwore maber ahinya gi jogweng'
katika kupambana na ujinga
kane gipambana gi weche mag fuwo.
kwa kuelimisha jamii.
Kuwa ni vizuri zaidi
Ok ane kane nitie maber ahinya.
nisingeweza kuwatambulisha na kuona uwepo wa familia ya Kwasese pamoja na Kamaganga kwa ujumla.
No ber ahinya ne familia ma Kamasese gi Kamaganga giduto.
Kwa sababu ni muhimu watu wajue, kwa sababu huyu hapa marehemu ni shemeji yetu.
Ber ahinya mondo mi ung'eu ne kof jaduong' mosenindo en orwa.
Kaoch marehemu kumoro amora magintie, chunguru mondo fwaneji.
Wanaojiita mashemeji wa marehemu popote pale mlipo, musimame na kuwapungia.
Hapa ni unenoge
Asante.
ka wadong' gi wuone na bende apani achiel wan go ka
Hapa nimebaki na baba zangu,
en nosewuoyo.
nadhani wote walishaongea.
Jaduong' mos chokruok.
Asante mzee, asante.
Wawuotho gi mondewa
Tumetembea na wake zetu,
umbe kuma untie mosuru chokruok.
popote pale mlipo, muwapungie mkutano huu. Asante.
Wawuotho gi yowuotwa bende,
Tumetembea na watoto wetu,
vijana wetu
vijana wetu.
mago gin.
Asante, asante.
Wan gi joma be wawuotho go mane obiro konyowa ywago orwa kumoro amora ma gintie be gichung' gipungi.
Alafu tu ndugu zetu waliotufuata nyuma, popote pale mlipo, wapungieni watu. Asante.
Ero. Baada ya kusema hayo na kutambulisha,
Bang' wacho mano gi ng'iruogno,
sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwa kutupendelea na kutupa nafasi hii.
aonge thuolo mar wacho mang'eny.
Asante.
Yote
Erokamano sana. Mago duto
nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu
adwombo duoko ne Ruoth Nyasaye erokamano.
kwamba alitoa
Nochweyo
tena anachukua, kwa sababu hata sisi
kendo kawo. Kata mana wan ma wan ka,
tulio hapa,
wan ma wan kagi,
amesema siku za mwisho
owacho ni ndalo mag giko
kufumba na kufumbua
adiema diemo wang'
tutakuta tutapita katika hali kama hii.
Ambaye mzee ni huyu aliyekushalala.
ma wuod jaduong' mosenindo
Mimi ni mtoto mkubwa
en wuode maduong'
ambaye mama yangu ndiye anayemfuata mama mkubwa ambaye ni Mkamaganga.
ma min gi ema fato min Donald.
Nipende kutambua uwepo wote wa wajomba zangu kutoka Nyarombo waliofika kunisaidia kuomboleza msiba wa baba, wasimame wapungie watu.
Kumoro amora ma untiere kane kuruma, kumoro amora ma untie okwauru chung'.
Kwa sababu sina mbingu ya kumtunza mtu.
An aonge polo makane ng'ato.
Niombe Mungu aliyejua safari yake, hata wewe uliyekaa hapa Mungu ndiye anayejua safari yako.
Akwa Nyasaye mondo ong'eyo ngimane, kaka in ma in ka, Nyasaye mong'eyo wuodhi
Ukisoma Hosea 6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kisomo buk mar Hosea 6, wacho ni jogena kethore nikech bedo ma ok mariek.
Niombe yoyote,
Akwayo ng'ato ang'ata man ka,
tumtegee Mungu.
wagenuru kuom Ruoth Nyasaye.
Mimi najua tulikuwa tunapendana na baba,
An ang'eyo ni waherore gi babawa.
sehemu yoyote aliyokuwa akienda
Kumoro amora manodhiye,
tulikuwa tukitembea naye.
ne gidhi kode kata giwuotho kode.
Sina ushuhuda mwingine.
Asante, asante. Pole sana, pole sana.
Baba alitoa hela yake ya mfukoni
To baba wa nogolo pesa ne ofuko
akawajengea shule.
mogero nego jopiny sikul.
Baba alitoa hela yake ya mfukoni
Baba wa ne golo pesa ne ofuko ne
akawatafutia walimu,
mano momanyo nego jopuonj.
akawa anawalipa yeye mwenyewe
Seche go en emochulo gi pesa ne jaduong'
kwa pesa yake ndogo alikuwa nayo.
kuom mage matin mane en gogo.
Baba aliwapenda sana,
Japuonj nohero ahinya.
akaona imani ni jambo jema.
Noneno ni kare adiera en gima ber.
Baba akawajengea kanisa,
Baba nogero na kanisa ne jopiny.
akawajengea kwa pesa yake ya mfukoni.
Nogero gi pesa ne owuon.
Baba aliwapenda sana, akatoa eneo lake
Baba wa nohero ahinya. Mogolo lope
ili sekondari ijengwe.
mondo mi sekondari yudre.
Kwa hiyo leo hii
Koro kuom kamano odiechieng' ma kawuono ni, an apenjora niya,
mimi najiuliza, kama baba alifanya haya yote
ka baba ne timo mago duto te, ne kop un joma un ka, an abiro timo ang'o
kwa ajili yenu, mimi nitafanya nini ili niweze kumwenzi babangu?
mondo mi an bende afate baba wa gi timne?
Baba alifanya makubwa sana.
Baba wa notimo madongo ahinya mok anyal wacho.
Mwingine anaweza akafikiri ni rahisi,
Jomoko nyalo wacho ni ne en mana wach awacha,
lakini sio rahisi hata kidogo.
to ok en wach awacha kata matin.
Mwingine akiambiwa hata aongeze hatua tatu tu,
Jo ng'ato kiyudo ikono ni omed kata mana tuo adek kende, oneno mana ka ng'ano wuok mana gi tong'.
unaona anatoka na mikuki, anatoka na mapanga,
En owuok mana garunge gi lweny maduong' ahinya moko ne kop hatua adek kende.
vita kabisa, kwa sababu ya hatua tatu. Lakini baba hakujali,
To baba wa nok ong'e mano, nok wach mano.
alikuwa tayari tena
Ne nobedo machiegni ahinya.
wote tuliokuwepo hapa,
Wan waduto ma wan ka,
kama mna nia kumwenzi baba yetu,
ka un ga adieri mar luwo bang' babawa,
muwe na moyo wa kujitolea.
beduru gi chuny mar golo.
Kutoa ni bora kuliko kupokea.
Golo en gi hawi ahinya moloyo kawo.
Sisi tulijitahidi,
Wan watimo matek ahinya,
lakini neno linasema
to wach wacho niya,
hakika mtakufa.
adieri adiera to ubiro tho.
Kwa hiyo hatukuwa na namna.
Nwaonge yo moro amora.
Tulimpenda sana.
Nwahere ahinya.
Bwana alitoa,
Nyasaye nochweye,
Bwana alitwaa,
Nyasaye ochako kawe.
jina lake libarikiwe.
Nyinge omi duong'.
Sasa ngoja nimpe Odira naye
Awe ami Odira matin bende wuod Ayoma matin.
ili aweze kushuhudia jinsi alivyomjua baba.
En bende owachie kaka ne ong'eyo wuon gi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ruoth opaki, chung' tir.
Mimi kwa majina naitwa Odira Geoffrey Joseph Ogola.
Nyinge en Odira Geoffrey Ogola.
Baba yetu alitupenda sana.
Wuorwa noherowa ahinya.
Na hisi katika familia yetu
Aparo ni ei famili chwa
haitatokea kijana au mtu mwenye roho nzuri kama baba yetu.
ok apar ni biro bet ng'ama nigi chuny kaka ne babawa.
Baba yetu amekaa na sisi tukiwa watoto wane, tukiwa wadogo sana.
Babawa nobedo kodwa ka wan nyithindo ang'wen kwa thindo thindo ahinya.
Hakutaka hata tupigwe wala kusukumwa vichwa.
Nokodwaro ni mondo gukwa kata dhirwa kata gowa.
Kwa hiyo nimekaa na wadogo zangu mimi nikiwa kama mkubwa wao.
An abedo gi joma tindo na kaka ng'ama duong'.
Nilikuwa nikienda shule na kurudi na kwenda kununua chakula na kuwapikia.
Ne yudo adhi e sikul aduogo adhi ang'iewo chiemo matednegi.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa majukumu ya kununua chakula sikuweza kwenda shule vizuri.
Koro kuom kamano kaka nadhi ang'iewo negi chiemo maduong' matedno,
Kwa hiyo niamua kuacha shule, hata darasa la 7 sikuweza kufika.
nomiyo aweyo skul kata darasa abiriyo nok agik.
Lakini namshukuru Baba.
Lakini aduoko ne babwa erokamano maduong' ahinya.
Kwa kipindi chote hicho niliacha shule, hata kusoma sikujua.
Kuom ndalogo duto naweyo skul kata somo nakia.
Baba yetu alikuwa atuamsha saa 9 mpaka saa 10 kutufundisha nyumbani.
Baba wa ne chiewa saa 9 kapuonjowa dala.
Mpaka alikuwa atupa kile kitu tulichokuwa tunakitaka.
Mane kata gimoro amora mane wadwaro.
Baba yangu alipoanza kuugua na alipopeleka Dar es Salaam,
Baba wa kanochako tuo kikawe ka itere Dar es Salaam,
niliona ni vyema nianze kumsaidia kule akiwa Dar.
An en ema nodhi kode Dar es Salaam kocha seche mane en e osiptal.
Sikwenda Dar kwa sababu nilikuwa napenda kwenda kuona Dar,
Nok adhi Dar es Salaam ni ber Dar es Salaam adhi ane Dar es Salaam.
bali nienda Dar ili kufidia jinsi alivyo na yale alikuwa tusaidia.
Ila nadhi gi baba mondo mi adhi akonye weche matindo tindo seche mane otuo kocha.
Naweza kusema neno juu ya ndugu zetu,
Ahero wacho wach moro matin kuom owetena.
tuwe na moyo kama baba yetu.
Wabeduru gi chuny kaka baba wa ne en.
Hata kipindi chote kama nilikuwa sipo nyumbani,
Kuom odiechienge duto kata noonge dala,
niliamini kwamba mke wangu na watoto waweze kushinda njaa kama baba yupo.
nowabedo gadieri ni chiege kata gi nyithinde ok dhi nindo kech.
Baba alitupenda sana.
Wuon-gi noherogi ahinya ahinya.
Tulikuwa tunaweza tukaenda tukamdanganya kama watoto,
Nwanyalo dhi mwawuonde kaka nyithindo.
baba naomba nikopeshe 40,000 au 60.
Ba nodhi mokop ni baba kop 40,000 kata 50,000.
Baadaye nakitumia na wala sikurudishi.
Kae otiyogo to ok ochako oduokne.
Baba wala haulizi.
Wuon gi bende nok chak penji, nok fuatilia.
Siku mbili tatu zile hela unakuta zimeisha.
Kuom ndalo ariyo adek moko pesa ka bende gitiyogo morumo.
Narudi tena, baba naomba 2,000 ninunue chakula.
Ochako dok kuom wuon gi, baba miya pesa chak akonyrago.
Anasema hivi, Mura, umeona mi benki?
Owacho ni omera to ineno ka an be
Lakini kabla hujatoka mlangoni unaona aingiza mkono kwenye koti.
to kapok ichako wuoth kiwuok e dhoot ineno koso lwete e koti.
Kwa hiyo alikuwa anatusaidia sana.
Koro nokonyogi maber ahinya kabisa.
Mimi nasema kwamba kifo ni lazima,
En owacho ni tho nondiki
bali katika kutangulia ndo kuna kazi.
to en mana ni e dongruok ema nitiere shite.
Kutangulia ndo tunaona ni kazi.
Telo ema waneno ni tek.
Tulimpenda sana baba yetu.
Nwahero ahinya babawa
Sana sana sisi ametutunza vizuri.
to moloyo wa to no odongowa maber ahinya.
Namshukuru Mungu.
Aduoko ne Nyasaye erokamano.
Asanteni sana.
Ero uru kamano ahinya. Nyasaye ogwedhi omera. Bed gi chuny. In be ikaw mana chuny wuoru kaka inene iwacheno. In be ibed mana kode ok ni ji moko be.
Leo ni siku ya mwisho ambayo tunaamini kwamba tunaenda kumzika baba yetu.
Kawuono odiochieng' mogik ma wan gadieri kare watero Joseph Ogola e bwo lowo.
Yuko mdogo wangu Seule naye anasema angalau na mimi niseme jambo.
Seule bed wawacho matin.
Tuwashukuru wanafamilia kwa nafasi yao hiyo ambao wameshamaliza. Wameshakabidhi mic hii kanisani. Kabla tujaendelea, nitamkaribisha katibu wa Dayosisi ya Shirati ili atoe maelekezo machache, alafu tunaendelea.
Maber. Jaduong' ogero kanisa.
Kwa nini twende?
Ang'o mondo wadhi piyo?
Sasa uliposema moyo wangu umefanya,
To kendo kanowacho, ne wawinjo ka chunywa ogonyore dichiel.
sasa imebaki neno la Bwana.
Koro dong' mana wach Nyasaye kende.
Nimesoma kitabu cha Zaburi, nimesoma maneno machache, lakini yana uzito ndani yake.
Wasomo buk mar Zaburi, wasomo weche manok, to gin gi weche mapek e igi.
Biblia inasema hivi, kuna vitu vipo na vina heshima, watu wanavyo, wanaishi inaleta heshima, inaleta nidhamu.
Wacho niya, nitiere gik moko manitie kendo gin gi luor, ji ni kodgi kendo gidak kodgi kendo gin gi luor kuomgi kendo gin gi luor kuongi kibedo kodgi.
Ukiwa navyo, mwandishi ameanza akasema, pole, kuna neno zuri, wenye mali wanaozitumainia mali zao, mali hizo zikawajengea kiburi, kwa sababu wana mali, anazo, ana magari, anajengewa kiburi bila kujua.
Jandiko wacho niya, owacho niya, uto nitie wach maber ma jok manigi mwandu ma gigeno kuom mwandu geno mwandugi mwandugo bedo negi wich teko to nikech gin gi mwandu a gin go ma gin gi geche gin gi gigero wich teko nikech ok ging'eyo.
Unasikia?
Iwinjo wach?
Kuna vitu vinaleta kiburi bwana.
Nitie gik mamiyo ji ting'ore malo.
Wewe acha bwana, usiseme bwana, mimi ni mkubwa wa cheo, watu wote wanakula saruji pale.
Owe wacho nitie an jatwe duong' sawasawa, ji duto chiemo kama nitie
Kama dada yangu hapo nilikuwa naona akitaka kusabahiwa, na watu wanakauka, mwingine anaangalia hivi, mwingine anaangalia hivi.
kaka nyaminwa waneno ka kodwa chungo lwete, ineno ka ji tuo ta, jomoko ng'iyo koni, jomoko bende ng'iyo koni.
Aisee, cheo ni hatari, inaweza ikaleta mtu akajiinua akaona wengine nyani.
Oh, bed mano teko maber nyalo miyo ng'ato ting're malo one jomoko ni gin ong'eche.
Wewe sikiliza, nasema hivi, kuna vitu, kuna vitu mtu akiwa navyo anaona amefika, anaweza akamuru kama DC wetu hapa, acha wawe ndani na atoke, akasahau ya muda tu.
Winjane wach, awacho niya, nitie gik moko, nitie gik moko ma ka ng'ato nigo oneno ni ogik, onyalo chungore ni kata ka waonge pi en ng'a oa kanye, onyalo bayo ni en gik makalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ruoth Yesu opaki.
Oh,
Kono nitie gimoro virus ni ing'eyo
unajua kuna vitu vinavyopita hata kama vinakupa kiburi, kuna vinapita na vinasahaulika.
nitie gik makalo ma kata ka gimiyi wich teko gikalo to kendo wich wil kodgi.
Wengine.
Tulago biro gwenyore kodi.
Neno la pili nasema hivi, nafsi ya mwanadamu ina gharama.
Ma wach mar ariyo wacho ni ngima mar dhano en gi nengo.
Mali ulizo nazo haiwezi kaikomboa, ina gharama kubwa.
Mwandu ma in go ok nyal konye, gin nengo maduong'.
Heshima ulio nayo, bwana askofu, haiwezi kukomboa.
Luor ma in go od baba askofu ok nyal konyi.
Heshima yangu ya kichungaji haiwezi afya yangu, yangu, jeuri yangu mkononi mwa Baba.
Heshima mar kod kwath ok nyal kelo ngimana maber. Ngimana maber ma ban go ni en kuom Yesu.
Yeye aliye juu, yeye ana heshima yangu, hana nguvu, hakuna kingine.
Yesu mani malo, mani malo ne mani gi luorna, en ema nigi tekona, onge ng'at machielo.
Chapa makofi.
Gone Yesu lwedo kamano. Radha, radha, radha.
Bwana Yesu asifiwe.
Ruoth miyo mar ariyo oneno ok rom, omedo mar adek.
Akaona haitoshi, akaongeza watatu. Sijui tungemuuliza ungetaka wanne?
Akia ni wapenj ni bende idwaro mar ang'wen.
Vitu vya duniani havitoshi,
Gik manie pinyni ok rom ng'ato, gin gi rem pile.
vina mapungufu. Hata ukipewa hautaridhika.
Kata kibedo kodgi ok inyal bedo koyie kodgi.
Kuna jambo moja nataka nikwambie, ukiwa nalo hilo jambo ni zuri.
Nitie wach achiel madwa mondo mi anyisi ni ka in go wachno ber.
Ukiwa hapa duniani itakuwa njema, ukiondoka itakuwa njema.
Ka in e piny ka biro konyi. Ka in wuok bende biro konyi.
Ni neno la ukimwamini yeye, ukamtegemea yeye, ukatembea, ukamshika yeye, huyo Mungu hatakuacha.
En wach Nyasaye kende. Ka iyie Yesu, igeno Yesu, iwuotho gi Yesu, imako Yesu, Nyasaye no ok noweyi.
Chapie Bwana makofi.
Gone Yesu lwedo kama intie.
Haleluya.
Haleluya.
Unajua, ngoja niseme sasa, ni wakati wa kampeni.
Ing'eyo, we awachie, en kinde mag josiasa.
Wengine wanabebwa, wengine wanashushwa.
Joma giting'o, joma giloro.
Hiyo ni ya muda tu.
Mano mana makalo.
Hizo nguvu mnavyotumia huko, afadhali mngemtafuta kwa magari na mafarasi, maana Bwana ndiye ana yeye ndiye ana mamlaka.
Teko mutiyogo kono ne umany godo ruoth kuom geche gi weche. Nikech Yesu maduong' en ema en gi nyalo.
Akimpenda huyu anampa, akimkataa huyu anakataa.
Kohero ng'ani, omiye. Kodagi ng'atni, odage.
Msihangaike, unaharibu pesa za nchi.
Kik ing'i, uketho pesa moko ni mago ger gouru osiptende.
Hizo jengeni hospitali, wala Mungu anajua.
Nyasaye ong'eyo jolony.
Simama tuombe. Nimemaliza.
Amalo walam Nyasaye watieko. Kiparo ni pod wadhi waseweyi.
Simama.
Chunga chunga gi tiendi ariyo.
Mimi nilishamaliza.
Wan wasetieko.
Sasa tuombe pamoja.
Koro walam Nyasaye kaachiel kodu.
Sema, Bwana Yesu,
Wach ni Ruoth Yesu, wan e lweti.
tuko mikononi mwako. Tunashuhudia kifo cha shujaa, mtu mwenye historia, shule aliyojenga ameacha, nyumba yake nzuri ameacha, kanisa lake ameacha.
Waneno tho mar ng'at ma jachir, ng'at ma nigi sigande lach, sikunde mogero oweyo, ode maber bende oweyo, kanisa ne bende oweyo.
Ee Yesu, nitakapoacha vyote niwe pamoja na wewe ili nione uzima wa milele.
Yesu, sama abiro weyo duto, bed kaachiel kodi mondo mi ane ngima mochwere.
Nyamaza sasa niombe.
Koro ling' mondo alem.
Baba, nakushukuru.
Wuora agoni erokamano.
Leo mzee Ayoma ameondoka, ameacha mke wake, mama aliyekuwa shujaa, alikuwa anajua anamtumikia Bwana.
Jaduong' Ayoma okalo, oweyo chiege, miyo mana jachon, nong'eyo otiyo ne ruoth, kawuono tuo, samoro bende wiye wil, to miyo ni odong', nyithinde odong'.
Leo ni mgonjwa, saa ingine anasahau, lakini mama huyo amebaki, vijana wamebaki. Yule kijana alisema baba yake alijenga shule, lakini yeye hakusoma, ameachwa pabaya.
Wuoyi cha nowacho ni wuon gi nogero sikul, to en ok osomo, oweye kama rach.
Mungu amebaki, wengine wamebaki, wajukuu wamebaki.
Nyasaye odong', jomagi odong', nyikwayo odong'.
Simama na familia, simama na vijana, wainuliwe mkono wako.
Chung' kodgi Nyasaye, chung' kodgi Nyasaye, Ting'e malo Jehova.
Mungu awabariki, Mungu awaguse, simama nao, wanyoshe njia, warejeshe kwako, maana hapo kuna usalama.
Nyasaye gwedhgi, Nyasaye tuong'gi, chung' kodgi, Nyasaye rienegi yo, migi kuomi, nikech kama nitie nitie ber.
Mungu tusaidie, tusimame na wewe, usisahau familia, nyosha mkono kwa ajili yao, umsaidie mama huyu, usaidie vijana, Mungu simama na wajukuu, simama na kijiji hiki, tukuone, maana wewe ni Baba, wewe unaweza, ni kwa Kristo Bwana wetu.
Nyasaye konywa, wachung' kodi, kik wiyi wil gi familia ni, rie badi kuomgi, mondo ikony miyoni, mondo ikony nyithinde. Nyasaye chung' gi kwayo, chung' gi kiyoni, in waneni, nikech in eminyalo, in eminyalo, ni kuom Yesu Kristo.
Chapa makofi na useme amen.
Gone sigalagala gi lwedo. Wach ni amen.
Wanafamilia, tukiwaomba mtuvumilie, muwe mnatuvumilia kidogo. Tunawaomba msipite tena hapa katikati na chakula, tuko kwenye ibada. Hilo nalo lisikike. Tuheshimiane tunapofanya ibada. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba mtu yote asipite tena hapa na chakula. Unaweza kuwachukua wageni wako wapeleke huko porini ukawape chakula. Lazima tufike sehemu mchungaji anahubiri alafu na chakula. Hapana. Tunawaomba wanafamilia mtuheshimu kwa hilo, na sisi tunawaheshimu. Mchungaji, asante kwa neno la Mungu. Umesema vitu vyote.
Uso wa Mwokozi tera jua chingi nea panahane chiara hawaliopo waliopo wau wona uso wa Mwokozi tena jua jingine hapana ni njia. Tusikubembeleze kutoa sadaka kama unaguswa. Ibada yetu haikamiliki bila sadaka. Asante, lete hiyo ndio uweke ndani. Wete hiyo tuweke sadaka. Kama una sadaka yako, ibada yetu ya Kimenonite yoyote, iwe ya mazishi, iwe ya kuweka wachungaji, iwe ya wakfu, inakamilika na sadaka. Na mchungaji amesema vitu vya dunia vinabaki, nyumba zinabaki, watoto wanabaki, ng'ombe wanabaki, mali zinabaki, vitu vyote vinabaki. Tunaweza tukamwambia Mungu asante kwa sadaka hata ndogo, tukamwambia asante kwa sadaka. Kwa hiyo naomba nisikubembeleze kutoa sadaka. Pale ulipo naomba ulete sadaka. Ibada yetu haikamiliki bila sadaka. Sadaka ni sehemu ya liturujia ya kanisa, ya ibada, na katika hilo tunaheshimu na tunafanya hivyo. Asante kwa wale wanaotii na wanaokuja. Asante studio kwa huyo wimbo mzuri tunapotoa sadaka. Asante sana, asante sana. Watu wa scout, sasa tunapomaliza nataka muweke mwili vizuri. Tukisha kuaga tunakwenda malaloni, mchungaji anakwenda kuzika. Naomba sana, naomba sana tutengeneze mazingira. Mwili uta. Asante sana, Mungu awabariki sana. Baba mchungaji Kiula, usogee hapa. Tukimaliza uombee sadaka. Uombee sadaka kabisa, kipindi hicho kiishe, tunataka kuaga mwili. Yes.
Waweza kufunika macho yako kwa heshima ili tuseme kitu kwa ajili ya Bwana. Na tuombe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni wakati mwingine Bwana, wewe wajua kilichotuleta na kutuweka mahali hapa. Asante kwa sababu hili ni jukumu lako Bwana. Sisi hatuna uwezo wala tusingeweza kukata rufaa kwa ajili ya mzee wetu. Lakini ninachotaka kusema ni kushukuru kwa yote yaliyopita, shuhuda, huduma, neno na kila ambacho Mungu kimetendeka ni wewe Mungu. Watoto wako wamenyosha mikono, wametoa sadaka, na hii yote umesema hakuna sehemu nyingine ya kukujaribu ila katika kutoa, na ibada yetu imekamilika kwa njia ya kutoa. Hebu Mungu kumbuka sasa, kama ulivyobariki mtumishi wako Ibrahim, ukambariki Kornelio, ukampa sehemu ya kuwa Israeli kwa sababu ya matoleo na ibada njema. Libarikiwe jina lako Bwana kwa wale wote wameguswa na kufanya hivyo, na ulibariki kanisa pia, na kazi yako iendelee. Naomba haya katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana.
Shemasi wa Bubombi, sogea hapa. Asante mascout. Sasa utaratibu utabaki wa kwenu wetu na mlezi wetu, wote watapata nafasi. Familia ndio mtakuwa wa mwisho. Familia mtakapo aga. Asante. Anayejua ungeni hapa moja kwa moja. Jiungeni huko mlioko nyuma, muunge, twende kuaga mwili. Ndio nafasi ya kuaga wachungaji na mimi mwage mwili. Ni nafasi yenu nimewapa. Unganeni na hao watu tuage mwili. Naongea na nyie, hata nyie mliokaa mnaweza kuja. Tuje tuage mwili kwa pamoja. Asante. Yes. Mungu ni mwema kabisa kwa ajili yetu. Usipoteze muda ulioko huko nyuma. Hatuna nafasi nyingine tena, tutakula tukimaliza. Jukwaa kuu libaki kwanza, jukwaa kuu linabaki, mtakuja mwishoni. Asante. Naona huko hawataki kuaga mwili, naomba mje muage mwili na waruhusu kuja kuaga mwili. Usihangaike na ambaye ameanza kula, wewe njoo uage mwili. Yes. Na waruhusu na nyie kuja kuaga mwili huko mliko. Yes, usibaki, ndio tunaaga. Kuzika ni pamoja na kuaga mwili. Amen. Wapiga picha, familia inasema picha zilizopigwa zinatosha. Sasa haturuhusu mtu mwingine kupiga picha, na hizo picha zisirushwe mahala popote bila ridhaa ya familia. Kumbuka kuna TCRA na mkono wa sheria pia upo. Hatutaki picha za aibu za kudhalilisha baba yetu aliyetangulia. Picha zilizopigwa kwenye mwili zinatosha, na naomba mtu mwingine asipige tena picha. Hayo ni maelekezo ya wanafamilia. Naomba twende, naomba twende kuaga mwili.
Naomba twende kumwaga mwalimu. Mwalimu amefanya kazi njema duniani. Mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Watu mliosimama kule nyuma mnaweza mkaunga kabisa tukaaga. Ndio tunaaga hivyo, hatuna nafasi nyingine tena. Asante sana. Twende tu pole pole, twende mstari mmoja tu. Tengeneza mstari mmoja tu. Msivurugane, mstari uwe mmoja tu. Mstari uwe mmoja tu, mmoja tu. Yes, mstari ni mmoja tu. Kila mtu apite kwa uhuru wake kabisa, akaone. Simama hapa, ingia kwenye mstari. Ingia kwenye mstari, mstari uwe mmoja. Kila mtu awe kwenye mstari. Asante, mstari uwe mmoja. Asante sana, asante sana. Pita kwa uhuru kabisa, umwage mwalimu. Mwalimu ametangulia mbele za haki. Hatuna namna nyingine tena. Shujaa amelala, mwendo ameulinda, imani ameilinda, kazi ameimaliza. Anaisubiri taji ya uzima watakaopewa wateule walioishi na Bwana kwa muda mrefu na watakaa na Kristo huko milele na milele. Asanteni kwa huo utiifu mliofanya, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ndio, asante. Wapendwa waombolezaji, wanafamilia wanaomba chonde chonde, mtu asiondoke. Wameandaa chakula kwa ajili ya watu wote, wala sio maji ya kunywa, ni chakula. Kwa hiyo unapoondoka unawaacha na chakula, unawakwaza watoto wa marehemu. Wanakuomba usiondoke, usubiri tupate chakula wote ndipo tuondoke. Tunawaomba tena kwa utiifu na kwa unyenyekevu. Japuonj Ayoma ne japur, en gi chiemo moromo ma wende nyalo chamo, nyithinde bende oikore. Kiruwuogi, wakwayo uriti mondo wachiem, ok modho pi, en aena chiemo motegno, kaeto wadhi ka wayieng'. Opak Yesu uru. Ang'e ni ubiro luoro mano, yawuot Ayoma kwau kabisa, tusituache na chakula. Yes. Muunge moja kwa moja, msipoteze muda. Hata walioko jikoni wanaotaka kuaga waje waage.
Inatoka vizuri. Sasa unasikia?
Nikimaliza, nimemaliza, jeneza litafungwa.
Ujue mimi kamera yangu nilikuwa nimepata shida kidogo.
Baba mchungaji yuko tayari kwa mazishi.
Kwa hii video ndo nitachukua na mimi.
Asante sana kwa utii.
Like hata hapa hivi nitahamisha tu.
Naomba usikatishe mstari na uendelee hivyo, kwa sababu tunapiga picha za kumbukumbu. Upite huko huko anakokuelekeza mpiga picha. Ukikatishia njiani hatutapata picha yako kwamba na wewe ulishuhudia mazishi ya baba yetu mpendwa. Kwa hiyo usikatishe, pita tulipokuelekeza vizuri, tupate na picha yako ya kumbukumbu. Asante sana. Naomba niwasumbue jukwaa hili sasa, mweze kusimama mje muage mwili. Jukwaa hili tafadhali. Asante. Asante kwa ushirikiano mzuri. Twende, tunaomba twende, ni kushuhudia na kwenda. Scout, mkiona mtu ameshindwa mumsaidie kwenda, ili mvua isije ikatukuta hapa. Mungu ametusaidia tu, mvua sasa hivi inavuruga watu kweli. Naomba ukae kwenye mstari, twende na mtoto. Asante.
Watu wote walioko maeneo ya kwenye kaburi mje mwage mwili. Na ili jukwaa nao waje waage mwili. Mlioko kwenye eneo kasoro familia ndio wabaki. Tafadhali sana, huu ndio muda wenu. Mtu yeyote aliyebaki aje aage mwili moja kwa moja. Mstari uwe mmoja tu, mstari uwe mmoja. Hakikisha mstari ni mmoja. So, muandae mama, baba askofu na timu yako, naomba mkishapita mwende malaloni moja kwa moja. Mwende malaloni moja kwa moja, moja kwa moja. Asante. Twende malaloni moja kwa moja. Naomba tujaribu kwenda kwa haraka, mvua hiyo. Twende kwa haraka, twende kwa haraka, twende kwa haraka, twende kwa haraka. Niwaombe sasa familia ipite. Naomba familia ipite, mama askofu pita. Familia ipite, pelekeni familia, vumilieni. Naomba mama apite ili atangulie kwenye malalo, tunaanza kuzika. Naomba baba mchungaji Achoro utangulie malaloni moja kwa moja. Naomba utangulie malaloni moja kwa moja, nitawaruhusu msubiri kidogo. Naomba mumsaidie mama apite, akishapita aende moja kwa moja malaloni. Moja kwa moja, moja kwa moja. Mpeni nafasi yake amuage mpendwa wake. Asante. Asante wanafamilia sasa. Asante wanafamilia. Asanteni wanafamilia, mtuhurumie, mvua inakuja. Asante. Asante wanafamilia, mtusaidie, mvua inakuja. Poleni sana scout, mwasaidie hao. Mwasaidie kidogo. Asante, asante, poleni sana. Poleni sana, poleni sana wanafamilia. Poleni sana wanafamilia. Asante wanafamilia, mvua inakuja. Asanteni sana. Asante. Asanteni sana. Waliobaki tumalize. Na naomba wanafamilia mwende moja kwa moja malaloni. Mwende kaburini moja kwa moja. Mwatengenezee nafasi hapo karibu na hema wakae, maana tunazikia hapo hapo. Asante wanafamilia. Naomba twende kidogo, twende. Tusaidiane kwenda, tusaidiane kwenda. Poleni sana, poleni sana. Maskauti mwasaidie. Poleni sana. Poleni sana watumishi wa Mungu. Asante sana, asante sana. Mwasaidie kwenda malaloni moja kwa moja. Mchungaji Achoro yuko kule tayari kwa ajili ya mazishi. Asante. Naomba twende. Maskauti sasa mwasaidie kwenda kwa haraka, muda umekwenda. Mwasaidie kwenda, mvua imeanza. Twende kwa haraka kidogo. Mungu awabariki sana.
Wa kanisa la Mennonite nitamzika kwa heshima zote za mtu aliye haki mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kweli usingoje jingine, mimi mwenyewe nimesema, na bahati nzuri na aliyeniweka mkono yuko nyuma yangu. Kwa hiyo nadhani kama mtu anachukuliwa hatua ni mimi mwenyewe, sio wewe. Sikiliza andiko. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Kwa miezi 11 ya mzee Ayoma kuugua imefikia hapo. Hakuna ugonjwa tena, hakuna maumivu tena, hamtampeleka tena hospitalini wala hamtamhudumia tena. Leo maumivu yake na machukizo yake yanaishia hapo. Jambo lingine, labda mzee huyo aliwakwaza au alikwaza mtu, makwazo yake yameishia hapo. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Hana tena makwazo. Kama alikukwaza basi si hayupo. Sasa unaendelea kuvimba ili iweje? Unamvimbia nani? Yule ambaye ungekuvimbia kafa. Sasa unabaki unavimba kwa nini? Si mambo yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnanielewa, punga mkono namna hii. Na wakati huo tunaimba wimbo mzuri na jeneza likishushwa kaburini. Tafadhali utulegee tu, tunajua nyimbo nyingi. Mbona tusiimbe tena? Kwa damu. Jamani, nilisema kama ninakosea. Mbinguni kuonana milele, na tuonane, tuonane milele na milele, tuonane milele, tuonane bandari. Wala msiwe na pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Niwashukuru sana Mascout, kwa kweli nimeona huduma yenu ni njema. Asanteni sana kwa kazi nzuri. Lakini kama
Hiyo ni haki kwa ajili ya mzee Ayoma. Leo aliyemkamata ndio tumempatia sehemu ndogo kama futi 6 kwa 3.5 ili akapumzikia hapo. Na hiyo ndiyo maisha yangu, hata mimi nitakwenda hapo na wote waliotuzunguka hapa. Bariki familia hii, simama nao sasa na hata mwisho. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini.
This is Majestic.
Sasa mimi niko hapa kama historia, watu wengine wanaona historia. Haleluya, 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 Yesu atu sote tutamtazama andika kitini.
Unamchukua dakika moja unaachana naye.
Na
Unachukua wale wa mama na mbuzi sehemu zilikuwa na chinja wote umechukua.
kote nimechukua.
Haya. Endelea basi. Basi ukimaliza chakula kiko pale, watu wataita kuelekeza sehemu ya kula.
Haya,